Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu, kama ada yetu leo insha Allah tumerudi tena kwa ajili ya kukuletea mada adhimu sana, mada ambayo ninaamini kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni mada yenye kukutengeneza wewe katika dunia yako na akhira yako, lakini itakuwa ni mada ambayo itaweza kukusaidia katika maisha yako ya kidunia unayoishi na mapambano yako ya kutafuta riziki na vitu mbalimbali unavyokutana navyo hapa duniani. Lakini kabla ya kuingia katika mada rasmi, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye khalaqal insana min swaswalin kalfakhar, Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba mwanadamu katika utaratibu ambao yeye aliona unafaa. Wa khalaqal janna min marijin min narin, wa salatu wassalamu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidul kaunaini wa thaqalaini. Amma ba'd, mada yetu ya leo tutakayowaletea itakuwa inasema kwamba ugomvi wa asili baina ya wanadamu na majini. Kwa nini tuna ugomvi baina ya wanadamu na majini? Na nikiwazungumzia majini labda nitakuwa nazungumzia in general, lakini haswa ninaowahusisha hapa ni mashaitani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu alisema alam ahadi ilaikum ya bani adama an la ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu anasema sijakwambieni nyinyi wanadamu kwamba msimwabudu shetani, msifanye urafiki na shetani. Kwa nini? Innahu aduwwun mubin, innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyu sheitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi wazi. Utakumbuka hata Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipoota ile ndoto, alipomsimulia baba yake, alipomwambia inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Yusuf alimwambia baba yake, baba, mimi nimeona. Mara nyingi manabii wanapokuwa wanaota ndoto hawatumii kwamba mimi nimeota, wanatumia mimi nimeona, kwa sababu ndoto zao zinakuwa ni wahai. Sasa Nabii Allah Yusuf wakati huo bado hajajijua kama ni nabii, lakini alimwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaban, mimi nimeona nyota 11, washams walqamar, na nikaona jua na mwezi, raaituhum, nimeviona hivyo vyote, lisajidin, vinanisujudia. Babake alimwambia nini? Ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Alimwambia mwanangu, usithubutu kuisimulia ndoto hii. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndugu zako watakuja kukufanyia kitu kibaya, hawatokubali. Na hii ni mada nyingine inshallah tutakuja kueleza katika maudhui maalum, hasadi zinavyotokana na familia na watu wa karibu. Hasidi wako ni mtu wako wa karibu, adui yako ndiyo mtu wa mbali. Kuna utofauti. Adui anakuwa ni mtu wa mbali, hasidi anakuwa ni mtu wa karibu. Kwa mujibu wa aya hii tutakuja kuieleza, lakini nukta hapa ninayoitaka ni ipi? Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Mzee Yaqub anamwambia mwanawe Yusuf, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia sisi kufanya uadui na mashaitani, lakini ndugu zangu, tumeambiwa tufanye uadui na kiumbe ambaye haonekani. Manake shetani exactly hatumuoni sisi, ila yeye anatuona. Sasa tunawezaje kupigana vita na kiumbe ambaye hatumuoni? Mbona vita hii kwetu inakuwa ngumu? Huoni kwamba siku zote mashetani watakuwa wanatuzidi uwezo? Huoni kwamba siku zote mashetani watakuwa wanatuzidi nguvu? Sasa leo ndo nimekuja mbele yenu kuwaeleza kwa nini tuna ugomvi wa asili. Bifu letu limetokana na nini sisi na mashetani, lakini tunawezaje kupata ushindi katika bifu hilo? Tunawezaje kupata ushindi katika kupambana na hawa mashetani? Ndio leo niko mbele yenu, naomba mnisikilize vizuri sana. Kabla sijakueleza ugomvi wetu, nitakusomea aya zinazomaanisha na kuonyesha kwamba ugomvi wetu umetokea wapi baina yetu sisi na mashetani. Aya hizi utazipata katika Suratul Isra kuanzia aya ya 60 mpaka 62.
Aya ya 60 mpaka 62 utaona Mwenyezi Mungu anaeleza asili ya ugomvi wetu baina yetu na mashaitani. Na nataka uelewe ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Mtoro Online TV, lakini pia mpenzi mfuatiliaji wa Abalqasim Online TV, kwa sababu mada hizi utazipata hapa hapa Mtoro Online TV, tukiwa na ndugu yetu kameramani hapa Abedi akifanya mambo yake vizuri sana, ndo anaokuletea mada hii. Sasa nataka uelewe kwamba mashetani wapo, majini wapo, sio ngano wala sio hikaya, na ni makosa makubwa sana kwa Muislamu kupinga kusema kwamba majini hakuna. Ni makosa makubwa mno na unaingia katika ukafiri haswa. Kwa nini? Kwa sababu sifa ya umini, alladhina yu'minuna bilghaibi, sifa za waumini miongoni mwayo ni kuamini mambo ama vitu visivyoonekana, madamu Allah akasema vipo, madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vipo, madamu vitabu vya Mwenyezi Mungu vimekubali kwamba kitu hicho kipo. Sasa Qur'ani inathibitisha majini wapo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Allah anasema nisingeliwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu mimi. Sasa majini wapo, Qur'ani imethibitisha. Kwa hivyo kwa Muislamu, sizungumzii dini nyingine, kwa Muislamu kutokukubaliana kwamba majini hawapo, mashetani au majini hakuna, ni ngano tu, utakuwa umeikhalifu Qur'ani na unaweza ukawa ni kafiri. Mwenyezi Mungu atunusuru na kufika katika kipengele kama hicho. Itakuja mada nyingine pia inshallah hapa hapa Mtoro Online TV, usiondoke, ama Abalqasim Dua Online TV utapata mada inayosema kweli majini wapo au ni ngano tu za zamani. Lakini leo nataka sasa nikueleze kwa nini tuna ugomvi baina yetu sisi na majini. Ugomvi wetu ulianzia hapa, sikiliza vizuri. Katika Suratul Isra aya ya 60 Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna laka inna rabbaka ahata binnas, pindi tulipokuambia kwamba hakika Mola wako amekwisha wazunguka hao watu. Yani Mwenyezi Mungu amewazunguka watu wote. Wama ja'alna arru'ya allati arainaka illa fitna linnasi, anasema Mwenyezi Mungu, na hakujalia Mola wako, hakuifanya ndoto uliyoota isipokuwa ilikuwa ni kuwajaribu watu. Kuna ndoto ambayo aliota hapa, alikuwa akizungumziwa Nabii Allahi Ibrahim, akielezewa ndoto ambayo alikuwa ameota. Sasa Allah anasema ndoto zingine zinazootwa na manabii au sisi wanadamu, ndoto zingine tunazoota hazina sababu isipokuwa watu wanajaribiwa kupitia ndoto kama hizo. Mwenyezi Mungu anaeleza, aendelee kueleza katika aya hiyo ya 60, anasema fitnatan linnasi wa shajarata almal'unati fil Qur'ani, isipokuwa ni kuwajaribu watu na ule mti uliolaniwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema na ule mti uliolaaniwa katika Qur'ani, wanukhawifuhum fima yaziduhum. Mwenyezi Mungu anasema na tunawahofisha, yani ule mti uliolaaniwa katika Qur'ani tunawatahadharisha nao mti kama ule. Hapa alikuwa anaambiwa Nabii Allah Ibrahim, anaambiwa kuna mti ambao Allah ameuita shajaratul mal'una, kuna mti ambao umelaniwa, anatuhofisha nao. Wama yaziduhum illa tughyanan kabira. Lakini watu utakapoota ndoto kama hizo, na watu tutakapokuwa tumewaharamishia baadhi ya mambo, tutakapokuwa tumewafanya wasiwe karibu na vitu fulani, Mwenyezi Mungu anasema havitawazidishia wao isipokuwa vitawazidishia kuchupa mipaka. Kwa nini nimeanza na aya hii? Leo Mungu ametukataza kufanya urafiki na mashetani, lakini kuna watu malasafu shadid, wao ndo wanawakumbatia mashetani. Sasa mashetani hao wanawaongezea kufanya uasi tu na kuwa maasi wakubwa sana. Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya ya 61, na hapa ndo main point yetu. Allah akasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama. Mwenyezi Mungu alipomaliza kumuumba Nabii Allahi Adamu alayhi salam, aliwaambia malaika usjudu li Adama. Kwa sababu gani? Kabla hajamuumba mwanadamu, kabla hajaumbwa Adam, Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia katika ardhi hii kiongozi. Malaika akasemaje? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mungu unataka kuleta kiongozi katika ardhi tena? Umesahau yaliyotokea kule wakati ule uliopita. Yalitokea nini? Ndo hapa sasa nataka nikwambie bifu lilipoanzia. Kwa nini malaika walikuwa wanahoja kujadili kuumbwa kwa mwanadamu? Kwa nini walijadili? Walijadili kwa sababu Kabla ya sisi wanadamu kupatikana kwenye ardhi hii, kwanza walianza kupatikana majini. Majini wametutangulia. Binadamu ni kiumbe wa mwisho kuhudhuria duniani, lakini majini ndio walioanza kuishi katika hii ardhi kabla ya wanadamu. Majini walikutana na wanyama na mito na vitu mbalimbali. Manake mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho. Kwa hiyo mwanadamu na mende, mende katangulia duniani kabla ya mwanadamu. Maana kuna mtu mwingine unaweza ukamfahamisha kitu kwa sababu yeye ni mtu mzima, akakwambia bwana, kwanza mimi nimetangulia kuliona jua. Sio hoja. Mende katangulia kuumbwa kabla yetu sisi, lakini tunamzidi akili, tunamzidi maarifa. Kwa hiyo sio hoja, muhimu yule mtu anafikisha kitu gani. Sasa majini walikuwa wanaishi katika hii ardhi, walikuwa wanafanya utawala wao. Kitu ambacho huwezi kukielewa mtazamaji wangu na msikilizaji wetu, nikwambie, majini walikuwa na utawala wao kama tulivyokuwa tunavyotawala sisi hivi sasa. Majini walikuwa na marais wao, majini walikuwa na mawaziri wao, majini walikuwa na serikali zao zilizokamilika. Nenda kasome kitabu kinaitwa Min Hayati Ljinni wal Insi, maisha ya majini na wanadamu. Lakini nenda kasome kitabu kinaitwa Tariqatul Kubra, kasome kitabu kinaitwa Tariqatul Kubra, utaona namna majini walivyoelezwa humo ndani, walivyokuwa na maisha yao kamil katika hii dunia. Kosa la majini, walianza kugombania madaraka katika kitu ambacho majini wanapenda ni vyeo. Ndio maana leo mtu akipandisha jini ama shetani, jambo la kwanza atataka ajisifu, aambiwe wewe ndo mkubwa bwana, sisi wote hapa sisi wadogo, wewe bwana ndo kila kitu. Basi jini akisikia vile anapata kichwa na anajiona kwamba yeye ni mkubwa kweli. Majini wanapenda sana utawala. Ndio maana inshallah katika matukio atakayokujia hapa katika televisheni yetu hii tutakuletea kisa kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Umo ndani tutachambua maisha yao ya majini A up to Z. Vitakuja hapa hapa, usiwe na haraka. Wewe unachotakiwa kufanya ni kubakia hapa na kusubscribe katika hii channel ili uweze kuyapata mambo mazuri sana kupitia hapa. Sasa hawa majini walipokuwa wanatawala katika hii dunia, wakawa sasa wanagombania vyeo. Yaani mtu akipewa urais anataka usultani, akipewa usultani anataka kicheo fulani. Sasa vile vile walivyokuwa wanagombania wakaanza kupigana. Palizuka ugomvi katika hii ardhi wa majini kwa majini, walikuwa wanapigana sana wenyewe kwa wenyewe. Damu ikamwagika sana. Mwenyezi Mungu akachukia. Alivyochukia akawatuma malaika, akawaambia nendeni duniani. Kisa hicho kitakukipata hata kitabu cha Ibn Kathiri kile cha tafsiri na mufasirina mbalimbali, wakati wanaitafsiri hii inni ja'ilun fil ardi khalifa, aya iliyopo katika Suratul Baqara, wakati wanaifasiri wakaeleza haya matukio ambayo yalijiri kabla ya sisi wanadamu kuwepo duniani. Mwenyezi Mungu anasema sasa kwamba tulimuumba mwanadamu baadaye akaja kuwa khalifa. Sasa hawa majini walichokifanya, wakaanza kumwagana damu. Mwenyezi Mungu akawatuma malaika akawaambia, nendeni mkishafika duniani mkawasambaratishe majini wote, mkawaue na kuwapiga na kuwafuta katika ardhi majini wote. Allah akawaambia, majini watakaokimbilia baharini waacheni, majini watakaokimbilia katika miti mikubwa mikubwa waacheni, majini watakaokimbilia katika misitu mikubwa mikubwa waacheni, lakini jini atakayebaki kwenye tambarale muweni, kwa sababu sio sehemu yake tena ya kuishi. Hiyo ni sehemu ya kuishi kiumbe mwingine ambaye Mungu alikuwa anamuandaa. Malaika wakateremka. Walivyoteremka wakatembeza kichapo cha aina yake. Majini wengi walikimbilia baharini. Ndio maana leo, ndugu mtazamaji, nikwambie katika hii dunia wanadamu na majini, majini ni wengi kuliko wanadamu, kwa sababu majini wengi wanaishi baharini na bahari ni asilimia 75 katika dunia. Tunaambiwa asilimia 15 tu ndo nchi kavu wanakaa wanadamu. Kwa hivyo majini wamejaa katika hii dunia asilimia 75. Kwa hivyo tuna haki ya kuwajua, kuwasoma, kuwafahamu, ili kama wakileta vita tujue tunapambana nao vipi majini hawa. Kwa hivyo majini waliokimbilia baharini wakaachwa, waliokimbilia kwenye miti mikubwa wakaachwa, waliokimbilia kwenye mapori wakaachwa, na chini ya ardhi ya saba wengine walijifikia huko wakaachwa. Ndio maana maporini ukienda majini ni rahisi kuvaana nao, ukienda kwenye miti mikubwa mikubwa ni rahisi kukuta majini wanaishi huko. Sasa baada ya kutembezewa kichapo, wakampata malaika Jibrili alayhi salam, akakikuta kijini kimoja kichanga kinalia, wazazi wake wamekiacha wamekikimbia, kinalia akiwezi kujitetea. Sena Jibrili alayhi salam akakiokota kile kitoto kichanga, Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, je, na hichi kitoto nikiue? Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, hicho kitoto unatakiwa ukilee, ukilee wewe. Sana Jibril akakichukua kile kijini kidogo akawa anakilea, akaenda nacho mbinguni, akaishi nacho peponi, sehemu ambayo anaishi malaika, hichi kitoto kinaishi. Kumbuka hichi ni kijini, wale ni malaika. Sasa kitoto kuna siku kinalia sana, kinataka kunyonya. Jibril anamuuliza Mwenyezi Mungu, nifanyeje mtoto analia sana? Allah akamwambia, kunjua kidole chako gumba, yatatoka maziwa, atanyonya. Kwa hivyo Sayyidina Jibril alayhi salam akawa anakunjua kidole gumba, kile kitoto kikawa kinanyonya. Kitoto kile kikakua katika mazingira kipo na malaika. Kwa na chenyewe kikawa kina tabia zile za kimalaika, kikawa kina swali sana, akawa anamwabudu Mungu sana, kwa sababu malaika every time, kila muda, anytime, masaa 24 wako busy na ibada tu. Kwa hiyo kitoto kina swali, kinafanya ibada mbalimbali mpaka kikakua. Sasa kilivyokuwa, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza wakati mtoto amekuwa, akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ukisoma katika Sura Bakara utaona hizo aya zimekaa vizuri kabisa. Allah aliposema wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mwenyezi Mungu alisema mimi nataka kupeleka sasa kwenye ardhi kiongozi mwingine. Majini wakavuta picha kwamba hawa majini walipokuwa wakiishi walimwagana damu, wakamudhi Mwenyezi Mungu, mwisho tukatumia gharama kubwa kwenda kuwasambaratisha na kwenda kuwapiga. Sasa leo sisi anaumbwa tena kiumbe mwingine, si tutapata kazi nyingine ya kwenda kufanya fujo, kwenda kuwapiga tena wakifanya fujo? Ndo malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha, kana kwamba maneno aliyosema malaika walijua kinachotokea. Leo sisi wanadamu tunaongozwa kwa ufisadi, maskini ya Mungu. Wayasfiku dima, tunamwagana damu. Leo damu zinamwagika bila kuoneana huruma, watu wanapigwa bila sababu. Pengine mtu ana mamlaka, ana cheo tu, anaamuru watu fulani wapigwe. Pengine mtu ana pesa zake, anaamuru mtu fulani apigwe. Tunavunjiana heshima, tunafanya ufisadi, watu wanakula rushwa maofisini, watu wanafanya ubakaji, watu wanafanya kila aina ya dhambi. Kwa hiyo malaika kama vile walikuwa na haki ya kujenga hoja mbele ya Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wayasfiku dima. Mwenyezi Mungu unataka tena kuweka kiongozi mwingine duniani atakayekuja kufanya ufisadi, atakayekuja kumwaga damu? Wa nahnu nusabihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mbona sisi kama ni tatizo la ibada, mbona sisi tunakuabudu, tunakutaja na tunakutakasa na hatukukosei? Ya Rabbi, kwa nini unataka kuweka kiumbe mwingine? Allah akamwambiaje? Inni a'lam ma la ta'lamun, mimi najua kile msichokijua. Nyinyi mmeangalia upande huo, angalieni na faida zake. Na hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha pia, siku zote mtu anapokufanyia kosa, unapotaka kumzungumzia, basi usizungumze mabaya yake tu, zungumza na mazuri yake. Malaika waliona ubaya tu wa dunia itakavyokuwa, hawakuona na uzuri ambao utakuwa. Mashallah, leo kuna misikiti watu mtaja Mwenyezi Mungu. Mashallah, leo kuna makamera kama haya, kuna masimu watu mnaangalia darsa kama hizi. Mashallah, huyo ni mwanadamu ambaye malaika walitaka asiumbwe, lakini mwanadamu huyu kaleta faida pia. Leo mashallah watu wanatengeneza ndege, watu wanakwenda hija. Sijui ingelikuwa hakuna ndege na ngamia hawa wa siku hizi hawapo, sijui ingekuwaje. Maana zamani watu walikuwa wanakwenda na ngamia kuhiji, lakini sio katika masafa yetu. Sidhani kama iliwahi kupokelewa riwaya mtu katoka Tanzania akaenda Maka kuhiji kwa ngamia. Salala, sijui kama atafika huyo ngamia mwenyewe. Sasa binadamu akapata utaalamu wa kutengeneza mameli, kutengeneza ndege, kutengeneza magari, na hivi vitu vikatengenezwa exactly vinamsaidia mwanadamu katika mambo mbalimbali ya kuendesha shughuli zake na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa Allah kana kwamba anawaambia inni a'lam ma la ta'lamun, mbona hamuyataji na mema yao ambao mimi nayajua nyinyi hamuyajui. Malaika walikuwa na haki ya kuyasema yale kwa sababu ndio waloyaona, hawakuona wema kwa majini, waliona haya mabaya tu. Sasa na sisi tunaambiwa mnapotaka kuzungumza mambo ya watu msizungumze mabaya tu, zungumzeni na mambo mazuri pia Mwenyezi Mungu ambayo ameandaa. Kwa hivyo Allah alipomaliza kusema vile, malaika wakasalimu amri wakakubali. Ichi kitoto cha kijini sasa ambacho kilikuwa kinalelewa na Jibril kikawafata malaika, kikawaambia, jamani, Mwenyezi Mungu amesema nitakuumba kiumbe kiwa khalifa kwenye ardhi. Kwa nini Mungu anaumba khalifa? Na je, kwani kabla ya hapo kuna kiumbe chochote alikuwa anaishi duniani ambaye alikuwa ni khalifa? Kumbuka huyu jini alichukuliwa akiwa ni kitoto sana, hajui chochote. Kwa hivyo akahoji, manake khalifa, Allah hakusema inni ja'ilun amirun fil ardi, hakusema hivyo, alisema inni ja'ilun khalifa. Angesema amir, tungejua amiri ni kiongozi ambao ndo anaanzisha ule uongozi. Khalifa manake tayari palishatangulia kiongozi, wewe unaenda kumsaidia tu mamlaka yake, ndio anaitwa khalifa. Ndio maana utaona baada ya mtume kuongoza, viongozi waliokuja waliitwa ni makhalifa. Khalifa tusena Abubakar, khalifa tusena Umar, khalifa tusena Uthmani, khalifa tusena Ali. Kwa nini? Kwa sababu wao sio viongozi ambao wameanzisha ile kazi, wao ni makhalifa wa kuendeleza tu ile kazi. Kwa yale yale ambayo majini walitakiwa kuja kuyafanya duniani, ndiyo yale yale ambayo Allah amewataka wanadamu wayafanye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe ambaye ni Adam. Sasa huyu jini akahoji, kwa nini? Anataka kujua. Malaika wakamsimulia, wakamwambia duniani walikuweko babu zako na wajomba zako na shangazi zako na bibi zako, ndo walikuwa wanaishi, lakini kuna uovu waliufanya, Allah akachukia. Alivyochukia akawapiga, akawasambaratisha, wengine wakauawa. Ndio Mwenyezi Mungu sasa anataka kumpeleka kiumbe mwingine kureplace, kwenda kushika utawala wa babu zako. Yule jini, kama wanavyosema Waswahili, damu nzito kuliko maji, akahoji, Allah, ina maana kumbe kwenye dunia walianza kuishi wazee wangu, alafu leo anachukuliwa kiumbe mwingine anapelekwa kwenda kukamata uongozi wa wazee wangu. Akaambiwa ndiyo. Akaapa yule kitoto cha kijini akasema, naapa huyo mwanadamu hawezi kufanikisha chochote katika dunia atakayeumbwa kama mimi nitakuwa hai. Nitahakikisha na mimi namuharibia kama sisi tulivyoharibiwa, wazee wangu wakasambaratika, basi na mimi nitaharibu kiumbe huyo, hatoishi kwa amani. Hapo sasa huyu kiumbe jini akaanza kuweka bifu maalum, na jini huyu anaitwa Azazil kwa wakati ule, ambayo tunamwita Ibilisi kwa sasa, ndo asili yake hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika mjadala sasa, aya ya 61 Suratul Isra, penzi mfuatiliaji, twende sambamba. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, kumbukeni tulipowaambia wanadamu malaika msujudieni Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamuumba Adam akamweka mbele yake, wa allama Adama al-asmaa kullah. Mwenyezi Mungu anasema tukamfundisha Adam majina ya kila kitu, kwa sababu malaika si walisema kiumbe atakayeumbwa atakuwa hana jema lolote, hana kheri lolote zaidi ya kumwaga damu na kufanya ufisadi tu. Sasa Mungu anataka kuwaonyesha kwamba huyu kiumbe atakuwa na kheri nyingi kuliko shari, ndo akamfundisha Adam majina ya kila kitu, kisha akampeleka mbele ya malaika akawaambia, ya ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin. Nyinyi mlisema hana kheri huyu, hasa nyinyi kuna vitu hamvijui, huyu anavijua. Hebu nitajieni majina ya vitu hivi. Wanachuoni mufasirina wasema vililetwa vitu mbalimbali, milima, mabonde, vikaletwa bahari, wakaletwa wanyama, simba nani, chui nani, kila kiumbe akaletwa, akaambia nitajieni majina ya vitu hivi. Malaika hawajui majina ya kila kitu. Nataka nikwambie malaika bwana, katika maisha yao huwa hawajui kufanya jambo ila waliloamrishwa na Mungu walifanye. Ndio maana mpaka leo kuna malaika Israfili, yasemekana ndio malaika aliyekamata baragumu lile la kupuliza siku ya kiyama watu wafe, alafu baadaye apulize tena wafufuke. Lile baragumu tayari ameshakabidhiwa, lakini mpaka leo hajui kazi yake nini. Kalishika tu, anasubiri ambiwe puliza ndo apulize, hajui kazi yake nini. Kwa sababu gani? Hawa malaika wao hufanya yale wanaoamrishwa tu, hawana uwezo wa kujiongeza katika baadhi ya mambo. Lakini mimi naamini baragumu lile angepewa mwanadamu alishike, saizi kashalipuliza. Maana angetaka kutesti kwani la nini, ndo buu kaua. Lakini mwanadamu ana akili, ndio maana Mwenyezi Mungu akamsifu kwa uwezo wake alionao. Sasa Mwenyezi Mungu alipoona malaika wameshindwa kutaja vile vitu vilivyowekwa pale mbele, Mwenyezi Mungu akasema, ndo Allah anatukumbusha kwenye Qur'an, wadhkurna lilmalaikati isjudu li adama, kumbukeni pale tuliposema sisi kuambia malaika usjudu li adama. Haya, mpeni heshima yake sasa, si mwalimu wenu huyu, mpeni heshima yake sasa, msujudieni.
Tukienda kitaalamu, mufasirina wamejaribu kupambanua hapa katika kusujudu. Ilikuwa ni sijida gani? Ni sijida kama hii tunaosujudu msikitini kumsujudia Allah, au ni sijida ile ya kutoa ishara tu kuinamisha kichwa, au ni sijida ya kufunga mikono tu namna hii? Ilikuwa ni sijida gani? Mufasirina wakajitahidi, wengine wakasema ilikuwa ni ya kuinamisha kichwa tu, wengine wakasema ilikuwa, bali al-Imamu Ibn Kathiri na mufasirina wengine baadhi yao wakasema yaweza kuwa ilikuwa hii hii sijida tunamsujudia Allah msikitini na wala hakuna shida. Akajenga hoja, na hoja iko hivi: tukubaliane kwamba hii ni sijida ambayo tunamsujudia Allah sisi msikitini, ndio hiyo hiyo ambayo malaika walimsujudia Adam. Ukisema ile sijida haifai ila anasujudiwa Mungu peke yake, sawa, lakini ni Mungu huyo huyo ndo alosema malaika wasujudu. Hivi leo mfano ithibitike sauti ya Mungu kweli itoke mbinguni, iwe tumeona ni sauti yake kweli, iseme hivi: watu wote dunia nzima nataka mumsujudie Abedi cameraman. Mungu aseme hivyo, atoe amri Mungu. Tena mkimfika msikitini mkisujudu museme Abedi Akbar, ikiwa Mungu mwenyewe atasema hivyo. Ukipinga kufanya hivyo, wewe ndo una makosa. Sujudu. Kwa hivyo malaika walipoambiwa msujudieni Adam, sujudu sijida yoyote, lakini walisujudu kwa sababu Allah ndo alosema. Kwa hivyo Allah akisema jambo lolote, la yusalu amma yafal, Mungu haulizwi, hajadiliwi. Kwa nini hajadiliwi? Mungu analotaka ni hilo hilo. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa malaika waliambiwa usjudu li Adama, msujudieni Nabii Allahi Adam. Allah anasema fasajadu, malaika walisujudu wote. Ni ndio, ni amri kutoka kwa Mola wao. Allah akasema usjudu li Adama, ni amri moja, sujudu. Wakasujudu malaika wote waliokoko pale, illa Ibilisa, isipokuwa huyu Ibilisi ambaye nimeshakupa historia yake, ana donge moyoni, ana roho mbaya, ana hasadi. Majini wana husda mbaya na wanadamu kuliko mnavyofikiria. Majini hawawapendi wanadamu kuliko mnavyofikiria. Hata jini akufaa ajifanye kujipendekeza vipi kwako, usimuamini. Mmoja katika wanachuoni anasema inna nafsa wa shaitana wa aswihima wa inhuma mahadaka nusha fatahimi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Anasema huyu mwanachuoni, inna nafsa wa shaitana, hakika nafsi na shaitani, wa aswihima, vipinge, usio unavikubalia. Wa inhuma mahadhaka nusha fatahimi, hata kama vikikupa mawaidha mazuri. Yani jini akipanda kwa mtu akasema nataka uswali, nataka uvae si kanzu kila Ijumaa, kwanza usikubali haraka, kwa sababu jini atakuwa na malengo yake baadaye. Usikubali haraka, hata kama akakuamrisha zuri, usikubali haraka, tulia kwanza, jiulize, huyu jini ana kheri gani na mimi huyu mpaka ananiambia kuswali? Kwa nini? Kam hasanati ladhatan lilmar'i qatilatan, mara ngapi mwanadamu anauawa kwa vitu vitamu. Kam hasanati ladhatan lilmar'i qatilatan, mara ngapi vitu vitamu ndio vimemuua mwanadamu. Unadhani mtu akitaka kuwekea sumu atakuwekea kwenye ugali na matembele? Atakuwekea kwenye dagaa kauzu? Atakuwekea kwenye togwa? Mtu akitaka kuweka sumu atakupikia biriani, atakupikia pilau, hata limbwata. Wanawake akikalimbwata kuwekea kwenye ugali, siku hiyo utakuta vyakula vimepambwa kila aina, unaweza kuona hii leo hii pana kitu hapa. Sisemi kwamba mtilie wasiwasi mnapokuta vyakula vizuri majumbani mwenu, tafadhalini, napiga tu mfano. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu anasema illa Ibilisa, Ibilisi aligoma kusujudu. Mwenyezi Mungu alimpa fursa. Ibilisi alipogoma kusujudu, Allah alimuuliza, wa ma mana'aka anta sujuda, kwa nini umekataa kusujudu? Ma mana'aka, nini kimekuzuia? Ya salam, wallahi hapa ndo utaona Mola wetu alivyokuwa rahimu. Yeye ni Mungu bwana. Ilikuwa pale pale tu Ibilisi alivyokataa, Mungu akimwambia toka, angemfukuza. Lakini angalia, kakataa, Mungu kampa nafasi ajitetee. Ya salam. Leo atoe amri rais wa nchi yoyote, aseme nataka raia wote ikifika saa 12 muwe ndani, wakukute nje uone. Unafikiri atakuuliza kwa nini uko nje? Utapigwa tu, utachezea kichapo. Kwa nini? Amri imeshatoka. Lakini Allah ametoa amri tena, imekuja katika filu amri, wa idh qulna lilmalaika usjud, ni amri, filu amri hiyo, sujudu li Adama, kwa ajili ya Adam.
Lakini Ibilisi alikataa. Mungu hakumlaani kwa kukataa. Allah alimuuliza, nini kimekuzuia kusujudu? Alimpa nafasi. Tuwape nafasi watu wetu tunapoona wamekosea. Tuwape nafasi wafanyakazi wetu tunapoona wamechelewa. Mfanyakazi kachelewa kazini, muulize nini kimekuchelewesha kazini. Anaweza kukupa udhuru ndugu yangu, ukamwonea huruma. Lakini kama kuna mtu kakufanyia kosa, taka kujua kwa nini kanifanyia kosa kama hili, usiwe haraka kuweza kuhukumu tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akauliza, wa mama naaka antasjudu, antasjuda, nini kimekufanya usisujudu? Unasikia jawabu la Ibilisi sasa, aasjudu liman khalaqta tina. Angalia lilivyokuwa jeuri lijitu. Akasema, nimsujudie huyu ulomuumba kwa udongo, mimi namuona juzi tu huyu anaumbwa, namuona hapa, kila kitu naona, mimi siwezi kumsujudia mtu kama huyu. Katika aya nyingine anasema khalaqtahu min tini wa khalaktani min nari, mimi ni bora bwana, huyu umemuumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto, kwa hivyo mimi ni bora bwana. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu akakasirika. Mungu hakukasirika kwa Ibilisi kukataa kumsujudia Adam. Mungu alikasirika kwa dharau za Ibilisi dhidi ya Adam. Na mimi nikwambie ndugu yangu, Mungu hakasiriki kwa mja wake kumfanyia maasi. Na ndio maana Mungu ametoa muda wa kutubia. Mungu anakasirika unapoyafanya maasi kuwa madogo ukadharau, si ninafanya hili tu nalo. Hapo ndo utakuta Mwenyezi Mungu anakasirika. Kwa kumalizia, bifu letu hapo tumeliona limeanza rasmi. Ibilisi alipinga. Alivyopinga kisha akaongea maneno mengine ya nyodo zaidi. Akasema, Mwenyezi Mungu anamnukuu anasema qal, kisha Ibilisi akasema araaitaka hadha, unamuona huyu? Dharau hizo. Leo Mwarabu akikwambia ya hadha, yani angalia huyu, yani kakudharau, ya hadha, angalieni huyu. Sasa na yeye Ibilisi kauli alitumia akasemaje? Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, he, tazama unamuona huyu uliomkirimu kuliko mimi. Mungu anasema, Ibilisi anasema, yani Mungu unamkirimu huyu kuliko mimi, unamfanya huyu bora kuliko mimi. Anasema araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unamuona huyu ambaye umemkirimu kumfanya bora kuliko mimi. La in akhartani, wallahi nakuapia Mungu wangu. Ibilisi anamwambia Mungu, nakuapia Mungu wangu, la in akhartani, endapo utanipa muda kidogo, ila yaumil qiyama, nikiishi mpaka siku ya kiyama, yani nivione vizazi vyake huyu Adam, vizazi na vizazi na vizazi nikivishuhudia, nikiishi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhuriyatahu, na kuhakikisha nitakipoteza kizazi chake chote, ila kalila, ila wachache ndo utawapata wewe, wengi watakuwa wangu, wachache ndo watakuwa wako. Umesikia hayo maneno mpenzi mfuatiliaji? Jiulize wewe ni wa nani sasa hivi? Ni wa Mungu ama wa Ibilisi? Na kama wewe ni wa Ibilisi, unataka kuniambia Ibilisi kashinda kupitia kauli yake mbele ya Allah alipomwahidi Allah kwamba nitapoteza kizazi chote cha huyu Adamu ila kalila, isipokuwa wachache tu. Allah alimwambiaje? Qal, Allah akasema idhab, nenda bwana, nenda zako. Famanittabaaka, atakaye kufuata wewe, famanittabaaka minhum, katika hao nitakaowaumba wanadamu, atakaye kufuata wewe katika wao, fa inna jahannama jazaukum, moto wa jahannam ndo utakuwa mashukio yenu. Angalia Allah alivyokuwa fundi wa kusema. Hakumwambia Ibilisi moto wa jahannam ndo utakuwa wa kwako au wa kwao. Alimwambia wewe na wao wote mtaingia katika moto wa jahannam. Qala idhhabu faman itaba'aka minhum fa inna jahannama jazaokum jazaan mawfura. Na hayo ndo atakuwa malipo yenye kuwastahili na mtakuwa mna maliko ya sawa sawa kabisa. Kisha Mungu akampa fursa. Mungu akampa fursa shetani aweze kutujaribu. Mungu kampa uwezo shetani wa kuweza kutujaribu. Akamwambiaje? Wastafzizi manistata'ta minhum. Haya, nakupa uwezo, wavutevute utakaowaweza katika wao, wavutevute, wachochee chochee ili waje kwako, utakaoweza katika hao, bisautika, kwa sauti yako. Tumia sauti. Unajua Ibilisi anaitumiaje sauti kuwavuta watu? Kwenye music na vitu kama hivyo. Ndio taarab, bongo flavor, beni, rusha roho na miziki mengine. Ile ni vyombo, ni ala za shetani anatumia kuwavuta. Na utaona katika kisa kitakavyoendelea, utaona alivyomvuta mama yetu Hawa kupitia sauti yake. Ibilisi alimvuta mama yetu Hawa kupitia sauti yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaambia tumia sauti yako kuwavuta, watengeneze sauti nzuri.
Na waathirika wa kwanza namba moja wa majini na mashetani ni wanawake. Unajua ni kwa nini? Nitakwambia katika episodi itakayofuata kwa nini wanawake ndio wanaoathirika zaidi na majini. Lakini kwa leo, mpenzi mfuatiliaji, tuishie hapa. Tumeona sehemu ya kwanza, vita na bifu la majini na wanadamu lilipoanzia. Sasa tutaona katika sehemu ya pili bifu hili alilifanya katika mazingira gani. Tayari Ibilisi yupo katika mjadala baina yake na Mola wake. Kumbuka hapa bado yuko peponi, anajadiliana na Allah. Sasa baada ya kuondoka, bifu la kwanza kulionyesha Ibilisi lilikuwa ni bifu gani? Mpenzi mfuatiliaji, endelea kusubscribe katika chaneli hii kama huja subscribe bado, lakini pia inshallah taala sisi tunapatikana pale Mbagala Kipati. Ukifika Mbagala kwa wakazi wa Dar es Salaam, unaweza ukapanda gari yako ukashuka Mbagala, kuna kituo kinaitwa Kipati. Ukishuka pale utauliza nataka kwenda kwa Sheikh Abulqasim Dua Center maeneo kwa Mangaya, au tuwasiliane kwa namba hizi ambazo zinapita hapo chini ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10, au waweza kupiga namba 0759 20 50 10, 0759 20 50 10, au waweza kupiga namba 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Karibuni sana Mbagala Kipati katika kituo chetu cha dua. Tunafanya dua kila Jumatano na kila Jumapili. Lakini watu wenye matatizo mbalimbali, mashetani yanawakaza, yanawakwaza, mnakutana na matatizo, mnaota ndoto mbaya, mnaota mambo ya kutisha katika nyumba zenu, kuna vurugu zinafanyika katika nyumba zenu, wachawi wanawasumbua, kila unaolifanya aliendi. Karibuni sana Mbagala Kipati, pale tuna taaluma ya haya mambo, inshallah tunaweza kuwasaidia. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa nini tuna bifu kati ya yetu na majini? Kwa nini tuna ugomvi kati ya wanadamu na majini? Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakujia hapa hapa katika chaneli yako hii. Usisahau kusubscribe. Nikwambie ahsantum wa jazakumullahu khairan.